Mwanamume anayeshukiwa kumuua mkewe katika sehemu ya Migingo kwenye kijiji cha Noonkopir.
Mwili wa Ann Njeri ulipatikana mvunguni mwa kitanda katika chumba chao cha kulala leo asubuhi.
Kulingana na dada yake mwenda zake Mary Nyokabi, mtu huyo na mkewe waliungana tena miezi 2 tu iliyopita baada ya kutengana kwa zaidi ya mwaka moja kutokana na matatizo ya kinyumbani. Nyokabi amesema shemeji yake aliyetambulishwa tu kama Chege awali alimdhulumu mama huyo wa mvulana wa miaka 3.
Mi nilikuwa naona Njeri hata alikuwa ameumia hata macho, akaniambia ni pikipiki, lakini mi sikuamini ni pikipiki. Na hapo ndio alikuwa analia, anapenda ananishinda kuniambia ati twende Nyokabi, mimi naweza taka kwenda kwa media, nasikia niko na pressure, mimi naona sina amani, nitafuta hata wenye wataniongelesha, watatuongelesha at least.
Nilikuwa nazuia vita mingi sana kwa sababu saa yote walikuwa nakuja kwangu wananiita hapa, saa hii naamua, saa ingine nawaambia mkikosana na bibi muachane, badala saa yote ni kupigana, kufanya mambo isiyofaa hata kidogo.
Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Isinya, Joseph Konga, amesema maafisa wamezindua msako wa mumewe wa mama huyo anayezingatiwa kuwa mshukiwa mkuu kwenye mauaji hayo.
From our first preliminary investigation, this is murder. This is murder. So tumeangalia and the suspect is the husband. This is tumeuliza pia tukajua tukaambiwa kwamba wamekuwa wakizozana kila wakati. So kwa hiyo bwana hayuko sahi. Is at large. So we are looking for him.
Kisa hicho kimejiri huku suala la utovu wa usalama likiibuliwa katika eneo la Noonkopir. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Yusuf Hilou.